Nini maana ya TKO na nini maana ya KO, ama nini tofauti iliyopo kati ya TKO na KO. Lakini pia tutaenda kuangalia kati ya zile 8 second rule pamoja na 10 second rule. Hivi ni vitu vya aina gani na kwa nini zimewekwa hizi sheria za 8 second rule pamoja na 10 second rule? Hapa hapa benchi la ufundi nitaweza kukuelezea kiufundi, kiundani kabisa kwa nini hivi vitu vimeweza kuwekwa kwenye mchezo wa ngumi duniani. Na nianze kwanza kwa kuiongelea KO. Nini maana KO? KO ina maana ya knockdown ama knockout. Knockout ni hali ambayo bondia anakutana nayo mara baada ya kuweza kupigwa ngumi akadondoka chini na akawa katika ile hali ya kutokujitambua na kushindwa kuendelea na mchezo. Hiyo ndio inafahamika kama knockout. Mfano, bondia akakutana na left hook ikampata labda kwenye kidevu, ikampata kwenye shavu, ngumi ilikuwa ni ya kumshtukiza, ilikuwa nzito, akadondoka chini, akapoteza ufahamu, ama referee akacount, akahesabu zile 1 mpaka 10, bondia akashindwa kunyanyuka. Ina maana hiyo tunaitem kama ni knockout, kwamba bondia ameshindwa kuendelea na mchezo kwa sababu hakuwa conscious, yani hakuwa katika hali ya kujitambua, na ndio maana ameshindwa kuendelea na mchezo. Na mara nyingi bondia anapopigwa ngumi akadondoka chini, referee anapoweza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 10, akishasimama yule bondia, labda bondia amesimama kabla ya zile 10 kuweza kumalizika, referee hajahesabu mpaka 10 kuweza kutamatika, bondia akawa amesimama. Referee cha kwanza huwa anamwangalia macho yake. Je, unaona vizuri? Anamwekea idadi ya vidole, atataja kwamba je, uko vizuri hivi, hii ni vidole vingapi? Atataja viwili, ataweza kumnyoshea vidole, akiweza kufanya movement za macho zikawa zinafuata movement za kidole. Referee atajiridhisha hapo, ataona uko sawa, uko vizuri. Atamshika kwenye gloves, atatikisa mikono yake kuona kama yuko balanced, yuko vizuri. Referee akijiridhisha kwamba yuko vizuri, anaweza kuendelea na mchezo. Ina maana hiyo haitokuwa ni knockout kwa sababu amebeat ile count. Bondia akibeat count na kusimama, referee akafata huo mlolongo wote ambao nimeweza kuuzungumzia hapo, na bondia akaonekana yuko vizuri kuweza kuendelea na mpambano, basi ataendelea na mpambano. Haimaanishi bondia akidondoka basi ni knockout. Hapana, haiko hivyo. Ndio maana kuna sheria zile za kuhesabu, referee anakuwa nazo, anahesabu 1 mpaka 10. Bondia akiweza kusimama, labda imefika 5, 6 akasimama, referee ataweza kuangalia sasa hali ya kiafya ya bondia husika. Je, anaweza kuendelea na mchezo? Na kama ataweza kuendelea na mchezo, basi moja kwa moja hiyo inakuwa tena si knockout. Nitakuja kukupa sababu kwa nini hiyo si knockout tukiwa tunaendelea na kipindi. Na sasa tuiangalie TKO, technical knockout. Technical knockout, knockout ya ufundi, ya kifundi. Hii inakujaje? Hii inakuja pale bondia anapopigwa ngumi mfululizo bila kuweza kujitetea. Yani anaposhindwa kujitetea, kuzuia. Hilo ndo tunasema ni TKO, kwa sababu referee ataweza kuingilia kati ili kuweza kumnusuru yule bondia ambaye anapigwa bila kuweza kuzuia, kwa sababu kama ataendelea kupata kipigo ama ngumi zitaendelea kumuingia na yeye atashindwa kujizuia, ina maana referee atakuwa anahatarisha ile hali ya afya ya bondia mwingine ambaye atakuwa anapigwa bila kuweza kujizuia. Hivyo referee anaruhusiwa kuingilia mchezo, kuusimamisha mchezo na kumaliza mchezo ili kuweza kumlinda huyu bondia ambaye amekuwa akipigwa mfululizo bila kuweza kujizuia. Kwa TKO ni inatokana na referee kuweza kuingilia mchezo kumnusuru bondia ambaye ameshindwa kuzuia zile ngumi mfululizo ambazo zimekuwa zikielekea upande wake. Kwa utofauti mkubwa, huyu bondia anaweza akawa yuko conscious, lakini referee akaweza kuingilia kati pambano ili kuweza kumnusuru ile afya yake isiweze kuathirika kutokana na kipigo ambacho atakuwa anakipata kutoka kwa bondia mpinzani wake. Kwa utofauti wao, TKO bondia anakuwa yuko conscious, yani anakuwa anajitambua, lakini referee anamaliza mchezo kutokana na ile hali kuweza kuzuia yani kuweza kumnusuru yule bondia ambaye anapigwa bila kuweza kujizuia, kwamba anaweza akaruhusu akapigwa sana na matokeo yake akawa anajikuta anahatarisha ile hali ya yule bondia ambaye amepigwa sana. Kwa hiyo ndio TKO ama technical Knockout. Wakati KO yenyewe ni bondia anakuwa ni unconscious, yani anakuwa hajitambui, anakuwa yupo kwenye state ya kuto kujielewa, na ndio maana referee anahesabu mpaka 10. Yule bondia akishindwa kunyanyuka kwenye zile kaunti ambazo referee amekuwa amehesabu kuanzia 1 mpaka 10, hapo ndipo bondia yule tunasema amepigwa kwa knockout.